Twende Mombasa.
Na tukiachana na hayo ya janga hilo, tunaelekea katika Mombasa ama kaunti ya Mombasa ambapo tuko naye Francis Mtalaki. Mtalaki, afisa mmoja wa polisi amepatikana akiwa amefariki nje ya eneo la burudani mjini Mombasa. Hii ni baada ya yeye kuondoka katika eneo hilo na kisha kurejea tena. Hadi kufikia sasa hakuna anayejua sababu haswa ama kiini ama chanzo cha kifo chake. Je, mwili wake ulipatikana ukiwa katika hali gani, ili waweze kubainisha iwapo aliuawa ama alifariki kwa sababu nyinginezo?
Na Hassan, ni kwamba tukio hili limeweza kuwashangaza wengi, manake hapa tulipo ndio katika eneo la tukio, na hadi sasa chanzo cha kifo chake bado wengi hawajaweza kukifahamu kwa kina, lakini OCPD wa eneo la Kisauni ambapo afisa huyu amekuwa akihudumu kwa muda mrefu, inafahamika kwamba aliweza kufika hapa pia na kuweza kuzungumza nasi na kuweza kufanya uchunguzi kwa wa juu tu kuweza kuangazia ni kipi ambacho kiweza kufanyika, na kulingana na wale ambao wanamfahamu na wale ambao wanafanya kazi naye na pia labda marafiki wake, maanake inasemekana ni bwana ambaye hapendi kusema mengi na marafiki wake ni wachache. Lakini hapo jana mwendo wa saa mida ya jioni jioni walipokamilisha kazi wakiwa katika ile gari la maafisa wa polisi na wenzake waliweza kumleta mwenzao hapa na kuweza kuamuru kwamba aweze kushukishwa katika eneo hili, alafu wenzao wakaendelea, lakini inasemekana aliweza kuondoka, alafu leo asubuhi pia akaweza kurudi katika eneo hili, manake si mara ya kwanza kwa yeye kuja katika lango kama hili, eneo ambalo tunaarifiwa ndo eneo la burudani ambapo yeye anapenda kuja kukaa na kupiga roho pasi kama wengi wanavyosema, lakini wakazi hapa wengi wanamfahamu, lakini hawataki kuongea mengi, hususan kilichofanyika mapema hii leo. Na kulingana na OCPD wa eneo hili la Kisauni ni kwamba alipoondoka basi hii leo ndio wengi wale wakazi walioko karibu wakaweza kumpata kwenye mojawapo ya kiti akiwa amekaa, lakini hali yake basi ndio ilikuwa amekwisha fariki, na mwili umekuja ukachukuliwa, kwa sasa umepelekwa katika hospitali moja kuweza kufanyiwa upasuaji na uchunguzi kuhakikisha kwamba wameweza kutambua kiini cha afisa huyu ni kipi kile ambacho kimeweza kumpelekea yeye kuweza kufariki, lakini chanzo bado hatujaweza kufahamu na uchunguzi bado unaendelea, lakini ni kisa ambacho kimeweza kuwashangaza wengi. Iweje afisa wa polisi afike hapa mahala ambapo anatambulika, mahala ambapo yeye huja kwa kila siku kutembea na kupiga roho pasi, lakini kwa sasa hatujaweza kufahamu kiini chochote. Lakini baadhi ya wale ambao ni rafiki na pia ni maafisa wa polisi wanasema kwamba huyu bwana anapenda kubugia pombe sana marehemu, na ni mtu ambaye kwa muda mwingi wake labda akiwa kama hayupo kazini utampata hapa ama mahala kwingine akibugia pombe, na amekuwa na tatizo hili tangia aweze kufika mjini Mombasa kuhudumu kama mmoja maafisa wa polisi. Ni afisa ambaye ameweza kuhudumu kwa muda mrefu kulingana na ile taarifa ambazo tumeweza kuzipokea. Manake kwa sasa yeye ni Chief Inspector katika eneo la Bungoni ambayo ni kituo cha polisi kilicho katika kaunti hii ya Mombasa na eneo bunge la Kisauni. Hivyo basi ni swala ambalo tunalifuatilia kwa kina na tutazidi basi kuwapasha watazamaji wetu hususan endapo tutaweza kupata majibu kamili yanayolingana na masuala ya chanzo cha kifo chake. Lakini huenda shughuli ya upasuaji itakapofanyika basi ndio tutaweza kufahamu kwa kina kiini cha afisa huyu kuweza kufariki dunia. Lakini kuna wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hii wanasema kwamba ni mtu ambao wanamfahamu, amekuwa akija, na hii leo wameweza kukubali kwamba aliweza kufika mapema hii leo, na pindi tu walipo kuwa hapa nje na alipoonekana amekaa pale, wengi wakadhani kwamba ameweza kutulia tu, lakini ndio hivyo, alikuwa amekwisha fariki, na ndiposa maafisa wa polisi wakaweza kufika hapa kuweza kuanzisha uchunguzi, na mwili tayari umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Coast General. Hassan Mugambi.
Upasuaji wa maiti ya afisa huyo ndio utakaobainisha haswa ni nini kilichomuua, ili maswali bila majibu ambayo yanaendelea kuulizwa pale yawe ni yenye kujibiwa yote. Shukran sana Francis Mtalaki katika kaunti ya Mombasa.